Siwe. Namshukuru Mungu tumepata neema ya kushirikiana tena katika siku yetu ya leo. Ni siku ambayo tunaendelea na mfululizo wa maombi yetu. Kumbuka tupo kwenye kipindi cha kuombea maono, na ashukuriwe Mungu tumekuwa na vipindi mbalimbali, na leo kikiwa ni kipindi chetu cha 9 cha kuendelea kutafakari mbele za Bwana, na tumekuwa tukiombea vipande kadha kadha, na tumekuwa tukijifunza vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mimi kama baba najipongeza, leo ni siku yetu ya baba duniani, lakini nawapongeza wababa wote ambao mpo kwenye kizazi hiki, mnaofuatilia mafundisho yangu, mnaofuatilia kwenye akaunti zangu ya TikTok, YouTube, kadhalika Facebook. Mungu awabariki sana. Kuwa baba, wewe ni kichwa, na baba lazima tambua kwamba ni kichwa ndani ya familia. Kama ni bado hujaoa, lakini tambua kwamba Mungu amekupa mamlaka kubwa sana duniani kumiliki na kutiisha. Kwa hiyo jitie nguvu kwamba ni mwanaume. Shukuru Mungu kwamba ni mwanamume. Jishukuru kama wewe ni baba. Shukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa pia kuwa kama tulivyo. Lakini nikupe tu changamoto kidogo kwamba kuwa mwanamume ni majukumu. Ukisikia baba ndani ya familia ni majukumu. Kwa Mungu atupe neema tunapoungana mataifa kukumbuka siku ya wababa duniani. Basi mimi niseme tu kauli mbiu kwamba baba ni majukumu, lakini majukumu yawe ndani ya Mungu, ndani ya Kristo. Majukumu yawe ndani ya neema iliyoko ndani ya Mungu ikusaidie kusimama vizuri kwenye majukumu yako kama baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie kipengele kile cha maisha. Niwekekea pia hapo, unaiona hapo ile nani yetu niliyochora vizuri kabisa. Natamani unapoendelea kuangalia utapata ufunuo zaidi. Sasa leo kuna kipengele, nafikiri kipengele cha 8 hapo kinasema maisha. Kitabu cha Mithali ile 29:18 kuna kipengele cha maisha kwamba maisha yetu yanafungwa ndani ya maono, kwamba hali ya maono inaratibisha maisha yetu. Mithali 29:18 Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kila mwanadamu ana mfumo wa kujizuia ndani katika maisha haya, na kinachotusaidia ili tujizuie ni ile neema ya maono ya Mungu ndani yetu. Inatusaidia kujikontrol na kujizuia, na tukaona maisha ambayo yanaratibiwa pia na maono. Sema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria. Sasa ndani ya maono kuna sheria, ndani ya maono kuna kanuni, ndani ya maono kuna itifaki, ndani ya maono kuna mfumo pia wa maisha. Nimetafakari maisha watu kadhaa ndani ya maono. Mungu aliweka maono. Tumetafakari sana habari za Yusufu, na mimi natamani tumchambue zaidi kwa sababu tumeona sana maono ya Mungu ndani yake. Sasa maono ya Mungu ndani ya Yusufu yalimpa maisha. Baada ya kupokea maono, maisha yake yalibadilika kabisa. Alipenda kuwa kama kaka zake, alipenda kuishi na wazazi wake, lakini maono yalimtengenezea mfumo mpya wa maisha. Akajikuta anatengwa na ndugu zake, akaanza kuwa mtumwa aliyeuzwa, akaanza kuwa houseboy kwa mara ya kwanza kwa Potifa. Maono yalimfanya awe houseboy. Maono yakamfanya kuwa manager kwa Potifa. Maono yaliruhusu aishi gerezani kama mfungwa, lakini maono yalimfanya aishi Misri. Maono yalimfanya awe mke kule Misri. Alipenda labda awe labda kuna binti alimpenda, alitamani waoane hapo Kanaani walipokuwa naishi, lakini maono yalimpeleka Misri, akapewa binti wa kuhani mkuu Safenati Panea.
Kwa hiyo yaliamua, maono yalimbana hata kwenye swala la kuoa. Maono yalimbana kwenye masuala ya kazi. Maono yalimtengenezea mfumo wa maisha ambayo sasa kwa sababu alikuwa na maono ndani yake aliweza kujizuia kwenye maisha yake ya kawaida. Mtu mwenye maono haishi kila maisha. Mtu mwenye maono hafanyi kila kitu. Maono yanakufanya ujizuie, lakini maono yanatengeneza sheria, yanatengeneza kanuni, yanatengeneza mfumo wa maisha. Labda nikupe mfano mwingine. Tuangalie habari za Esther. Wakati shetani anataka kuwekeza mauti kwenye taifa la Wayahudi kule uhamishoni kupitia lango linaloitwa Hamani, Mungu naye alikuwa na maono ya kuwakomboa taifa la Israeli kule kule Babeli kupitia lango linaloitwa Esther. Sasa yale maono ya Mungu ndani ya Esther yalimpa maisha ya kuwa malkia. Hakuwa na ndoto za kuwa malkia. Yomkini naye alikuwa na mchumba, yomkini alikuwa na maisha yake yashayapangilia, lakini maono ya Mungu ya kulikomboa taifa la Israeli kule Babeli kwenye kipindi cha upanga wa Hamani, Mungu aliwekeza maono ndani ya Esther kwamba ndiye atakayewakomboa kipindi cha ile vita. Kwa hiyo na Hamani alitengwa na miungu kuleta moto ya uharibifu kwenye taifa. Maono ya shetani yaliwekezwa ndani ya nini? Ya Hamani. Lakini maono ya Mungu aliwekezwa ndani ya Esther. Sasa Esther akajikuta yale maono yamemtengenezea mfumo wa maisha na kanuni. Maono lazima anataka afanye kazi akiwa ikulu. Kwa hiyo alibidi aolewe, awe malkia pale. Na hebu tutafakari pamoja. Wakati Daniel yuko pale, wako chooni, wamepelekwa chooni, akasema, oh, kwa kweli sitaki kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kwa wakapewa mtama na maji. Sasa fikiri, huyu hatamani kujinajisi kwa chakula cha kifalme, lakini Esther maono amembana, anatakiwa si tu kwamba ale, ila awe ndio mwandaji wa chakula cha mfalme. Kuna siku aliandaa karamu, akamwita mfalme pamoja na Hamani, akaandaa tena siku ya pili, akawaalika tena. Kwa hiyo kuna namna Mungu alimtengenezea kinga Esther ambayo kila ambacho alikiona Daniel, maono alipoingizwa ikulu, Mungu alimtengenezea kinga ya kuto kunajisiwa na miungu ya mume wake mfalme kule Babeli. Nafikiri kuna kitu nakipata hapa kwamba yale maono alimtaka awe ikulu, huku kuna namna Mungu alimtengenezea mazingira ya kuto kunajisiwa na miungu ya mfalme. Lakini maono yalikuja akatimia baadaye, akawa ni sababu ya taifa kwa kwenye upanga wa mauti. Sasa tunaona picha maono yalivyo. Huduma Esther alikuwa pale ndani malkia, lakini Mungu alimweka pale, aliona kesho inakuja, aliona kuna majira yanakuja ambao watoto wake watangazwa na upanga wa shetani kupitia Hamani. Akaandaa mpango kazi wa ukombozi. Ule mpango kazi alibebesha hicho kitu mtumishi wa Bwana Esther. Kwa hiyo hebu tunaona hiyo picha, angalia picha kwamba maono ya Mungu ndani ya Esther yalimtengenezea maisha, yaliratibu mfumo wa maisha yake, yaliratibu kuolewa kwake, yaliratibu ndoa yake. Kwa nini? Yale maono alitaka kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo anasema pasipo maono tuache kujizuia. Ni kwamba maono yanakutengenezea wigo, yanakutengenezea fensi, yanakutengenezea reli, kwa kwamba kwa sababu ya maono kuna vitu utajizuia, au kuna vitu utatengwa navyo, kuna vitu hutaviishi, kuna vitu hutavifanya. Ingawa wenzako wanafanya kila kitu, lakini hutafanya. Kwa nini? Maono. Hebu sema maono. Maono ni kitu cha thamani wapendwa. Natamani kusema na vijana wanaochipukia kwenye uchumi. Natamani Mungu awekeze vitu vikubwa kwenye uchumi, huwe na kampuni kubwa. Oh, lazima mtafute Bwana akusemeshe kitu gani akikusudia juu kwenye masuala ya uchumi. Lakini kuna vijana ambao wanachipuka, huko moto wa injili ndani, huko moto wa kumtumikia Mungu, huko moto wa kutumika. Oh, usitumike tu ukiwa njia panda, usitumike kwamba uko round about. Oh, kuna njia sita ziko, unaenda njia nasema yoyote madamu ni barabara naenda. Hapana, maono yanakutungia sheria. Maono ndani ya huduma yako hayakupi kufanya kila kitu. Wakati mnaendelea kujenga maono ndani yangu, Mungu alininyima uhuru kabisa, kwa watumishi wenzangu wanafanya kila kitu, wanakimbia kila Mungu anaambia kwa ajili ya maono yangu ndani yako hutafanya hili. Mbona wanafanya? Sema wanafanya wao, lakini maono yako yanakufanya ujizuie usifanye kitu kama hiki. Yaani maono yanakutengenezea kama kalokapu fulani kwamba kuna vitu utajizuia, unataka utaki, kwa sababu ile maono yasimame. Kama unatamani kutembea na Mungu vizuri kwenye maono, lazima ujue maisha yako yamefungwa ndani ya maono ya Mungu. Mfumo wako wa maisha unaratibika ndani ya maono, kwa sababu maono yanaamua ufanye kazi gani. Maono ya Mungu ndani ya Daniel yalimfanya Daniel awe ni kiongozi mkubwa kule Babeli, na kuna vitu alikuwa anavisimamia pale vinaenda vizuri kwa uwepo wake pale. Kwa hiyo maono yanaamua pia uwe kafanye kazi gani, maono yanaamua ufanye biashara gani. Maono ya Mungu ndani yako yanaamua kama mimi ni mwalimu, lakini maono ya Mungu ndani ya ualimu yanifanya niishi mimi, nisiishi kama mwalimu fulani. Wakaweka walimu 100 hapo wa Injili, walimu neno la Mungu, lakini ualimu wangu umefungwa ndani ya maono. Mimi si kama fulani, sio kama fulani, na ili niende siwezi kukopi kwa chochote. Huwa napata ufunuo kwenye neno anapohubiri mtumishi mwenzangu, ninapata ufunuo la Mungu pale, lakini siruhusi kukopi na kupesti. Sasa kizazi hiki cha utumishi kinakwepa gharama. Hatuna muda wa kutafuta uso wa Bwana. Unakuta kwa sababu ametokea nabii mjini, wewe unakuwa ni nabii wa tatu. Kwa sababu ametokea mtume mjini, unakuwa ni mtume wa nne. Hapana, maono yanaamua kwamba Mungu amewekeza nini. Hata kama ni nabii, umepewa jukumu gani ndani ya huo unabii, kusudi gani ndani ya huo unabii? Umeitwa kwamba ni mchungaji. Okay, ndani ya huo uchungaji kwa kusudi gani? Lakini hatima ni nini? Lakini Bwana amekufungaje kiagano? Kuna maisha ndani ya maono, wapendwa. Na ukiwa na maono, kuna sheria za Mungu lazima uzitii. Kwa nini? Maono yanakupa mwelekeo wa maisha, maono yanakupa kanuni ya maisha, maono yanakupa mfumo wa maisha. Hutafanya kila kitu, hutakimbia kila mahali. Maono yanakufanya uwe mtu fulani ambaye hufanani na mtu mwingine yote yule duniani. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana unayefuatilia maombi haya, unayefuatilia mafundisho haya, hebu jikague kwamba maisha unayoishi, je, yanaratibiwa na maono ya Mungu ndani yako? Je, unaishije? Unatembeaje? Unavaa nini? Unaishije? Unaongea nini? Uko unafanya kazi na nani? Marafiki zako ni kwa sababu maono yanabagua mpaka marafiki. Mungu anaweza kaona kuna mtumishi mwenzako, lakini jinsi anavyoenenda ataua maono ya Mungu ndani yako, atakwambia huyo nakutenga naye. Sasa kuna watu maono yamesimama kwa sababu kuna watu wamekaa nao. Kumbuka Mungu amemwita Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako nami nitakubariki. Lakini Ibrahim ametoka na Lutu, wametembea na Lutu miaka mingi, Mungu akanyamaza kimya. Biblia inasema hapo Ibrahim alipojitenga na Lutu, Bwana akasema naye. Kwa wakati wametembea na Lutu, kuna vitu vilikuwa vijaenda sawa, kuna vita isiyokuwa na sababu ilimpasa ingia vitani kwa ajili ya ndugu yake Lutu ametekwa. Aliingia vitani kwa sababu nini? Aliambatana na watu kwenye maono yake ambao hawakuwa ni chaguo la Bwana. Naona mpaka Lutu ameenda kwa sababu hakutembea na maono. Alikuwa na baraka nyingi, lakini baraka chanzo zilikuwa ni mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ameenda kule Sodoma na Gomora, amekaa kule, ile siku nchi inaangamia, mali kila kitu kilisha. Alitoka pale ni maskini, japokuwa alikuwa ni tajiri mkubwa. Kwa tunaona kuna namna Nuhu hakutembea kwenye maono. Ibrahimu alitembea kwenye maono ya Mungu, alitembea kiagano, alisimama na Bwana kiagano. Nataka nikutie moyo kwamba hata kama una maisha unayopitia wakati ni maisha magumu sana, lakini yumkini hayo maisha ni kwa sababu ya maono ya Mungu ndani yako. Ungemfuata Musa akamwambia Musa, je, upo tayari ukae jangwani miaka 40 ukachunga mbuzi tu, ukachunga tu kondoo, ukachuma wanyama huko huko miaka 40 huko kule? Lakini miaka alikuwa ni shule kwa ajili ya maono.
Aliporudi sasa kuhamisha taifa peleka Misri, kwa sababu amekaa jangwani na nyikani kwa miaka mingi, alikuwa na experience, alikuwa na uzoefu, alikuwa anaelewa nini kinachoendelea. Ndugu zake hawakupita jangwani, lakini alipelekwa pale. Maono alimpeleka jangwani miaka ya kutosha, aandaliwe kwa ajili ya nyakati za maono. Kunaweza kapita kwenye jangwa, lakini shule kwa ajili ya kesho ya maono. Unaweza pita kwenye jaribu, lakini haya maisha ni kwa ajili ya maono. Yusufu alipitia majaribu mengi, lakini yote ilikuwa ni sehemu ya maono. Nataka nikutie nguvu, hebu jitie nguvu kwa Bwana. Acha kunung'unika, acha kulaumu. Yumkini njia unayopita ni kwa sababu ya maono ya Mungu ndani yako. Kama ni sababu ya maono ya Mungu ndani yako, Mungu akupe stamina, Mungu akupe ujasiri, Mungu akupe kusonga mbele, Mungu akupe namna ya kujipanga na yeye, Mungu akupe utulivu wa ndani. Usikurupuke tu kwenye maisha haya. Oh, maisha yanaratibiwa na ndani ya maono ya Mungu. Mungu akiwekeza vitu vikubwa ndani yako, Mungu ndani yake kuna tungwa sheria, ndani yake kuna mfumo wa maisha, ndani yake kuna kanuni za maisha ambazo zitakufanya ulinde maono yasipigwe njiani, sababu lengo la pasipo maono tuache kujizuia. Yaani kujizuia ni ili maono yasife. Nikupe picha nyepesi kidogo kabla ya kuomba. Mwanamke anapokuwa wa kawaida ana aina ya maisha anayoishi, lakini mwanamume anapokuwa amepata mimba tumboni, ana mtoto, kwamba alikuwa akijilinda yeye sana, lakini sasa analinda mtoto aliyo tumboni kuliko yeye. Hata kama akiteleza anaanguka, atapambana kwa gharama zote asiangukie tumbo. Hata kama mtu akitaka kumpiga, yuko radhi akinge na mkono umia, lakini tumbo liwe salama. Kwa nini? Ana maono ya kuzaa mtoto baada ya miezi 9, analinda yale maono. Kuna vyakula na vyakula hivyo usile, analinda mimba tumboni. Hata kama ni madawa, kuna madawa ambayo alikuwa anakunywa kawaida kabla ya kupata mimba, lakini baada ya kupata mimba hawezi kunywa dawa yoyote, na ambayo dawa hizi ni hatari kwa maisha ya mtoto aliye tumboni. Lakini hata vyakula, akwambia vyakula ni hatari. Kwa hiyo mama anapokuwa na mimba, huwa kuna aina maisha yanaanza baada ya kupata mimba. Kwa hiyo basi, kama sisi tuna ndoto, tuna maono, ni kama mimba. Ili ulinde mimba lazima kuna vitu hutakula. Ili ulinde mimba lazima kuna vitu hutavishe. Kwa nini? Oh, kuna mimba, kuna mtoto yuko tumboni, kuna maono yako ndani ambayo unayatamia ili atoke. Kwa hiyo nataka nikutie nguvu, hata kama unapita mahali fulani, kama ni kwa ajili ya maono ya Mungu ndani yako, jitie nguvu. Kuna kesho yenye heshima, kuna kesho yenye utukufu yako. Majira atakuja, utasema kwa kweli nilipita pale, lakini Bwana alikuwa ananiandaa. Hata Yusufu aliwaambia ndugu zake kwamba msihuzunike kwa ajili yangu, ninyi mliniuza, lakini Bwana alinitanguliza kuandaa maisha kwa ajili yenu. Alinitanguliza mbele, alijua ni ile ni Bwana alimtanguliza ili kuandaa maisha ya watu, lakini kuandaa ndugu zake chakula na makao kuishi kule Misri. Acha tumshukuru Mungu leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, ninalibariki na kulikuza jina lako, tunalinua na kuliadhimisha jina lako. Asante kwa ajili ya ufunuo ambao umeruhusu tena tupate siku ya leo, ya kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia, wanaheri ishike sheria. Kumbe ndani ya maono kuna sheria, ndani ya maono kuna mfumo wa maisha, ndani ya maono kuna vitu ambavyo tunazuiwa kuvifanya, ndani ya maono kuna kanuni ambayo unatakiwa tutembee nazo. Baba, nakushukuru kwa neema hii. Baba, neno liachilie kwenye mioyo ya watoto wako, ukalipiga muhuri ndani yao ili wajue ya paso ya amani, maana kuna vitu wanapitia wakati huu, lakini kwa sababu ya maono, kuna vitu wanatakiwa wajizuie, hawatakiwa wafanye kila kitu, wanatakiwa kujizuia kwa ajili ya maono ulioweka ndani yao. Mungu uliye hai, Baba, wape neema kulitambua hili somo, wape neema kujua haya Baba, ili wanapoombea maono yako Mungu wajue ndani ya maono kuna maisha yao. Maono anaamua waishije, ama maono aliamua Esther aishije, maono aliamua Esther leo na nane. Kadhalika pia maono anaweza akaamua vitu fulani kwenye maisha yetu, ama maono ni yako Mungu. Oh, ndani ya Musa yalimfanya akae jangwani miaka mingi. Ninawezekana kuna majangwa tunapita, lakini tunaandaliwa kwa ajili ya maono katika jina la Yesu mwana Mungu. Ikiwa maono alimfanya Yusufu aende kule Misri akakaa kule, kuna maono yametutenga labda na ndugu zetu, yametupeleka mahali fulani, lakini kwa ajili ya maono yako Mungu Baba, tupe kuyajua haya na kufanya kazi tuweze kushinda katika Yesu Kristo Mungu aliye hai.
Amen, amen. Na Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Mungu akupe neema ya kushinda. Mungu akupe ujasiri wote. Mungu akupe namna ya kushinda changamoto zote.